Wakasulubisha, wakamuua, wakamzika, na siku ya tatu akafufuka katika wafu kama leo. Lakini kulikuwa na wakina mama kadha wa kadha ambao walienda kulitazama kaburi. Haikuwa kwa nia mbaya, sema haikuwa kwa nia mbaya, ilikuwa kwa nia nzuri. Walienda kulitazama nini? Kaburi. Walienda kulitazama kaburi, lakini matokeo yake walikutana na malaika aliyowaambia, ninajua kilichowaleta hapa, ninajua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapo. Sema hayupo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kifo cha Yesu Kristo hakikuwa cha bahati mbaya. Sema hakikuwa cha bahati mbaya. Kilikuwa kimepangwa kabisa na mbingu, wala hakupangwa bunge ama mawaziri. Kifo hiki kilipangwa na mbingu mahususi kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu, mwanadamu alipokuwa amemwasi Mungu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 8 mpaka 15. Mwanzo sura 3 mstari wa 8 mpaka 15. Mchungaji unaweza kunisomea hapo? Mwanzo sura 8. Mwanzo sura 8. Mwanzo 8 mstari wa kwanza. Mstari wa 8 mpaka mstari wa 15. Soma hapo.
Tasoma Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 15.
Mpaka 15.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kutupa.
Adamu na Eva walipokuwa wamemwasi Mungu walijikuta wako uchi, wakakimbia. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akiwatafuta bustanini.
Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani,
Adamu na mkewe wakajificha katikati ya miti ya bustani,
Bwana Mungu asiwaone.
Bwana Mungu asiwaone. Yaani sikusema alikuwa hawaoni kweli, yaani walidhani kwamba wamejificha, lakini Biblia inasema nitajificha wapi nijitenge na uso wako? Hata nikienda kuzimu wewe kweli. Kwa mujibu ni mawazo yao hawakumjua Mungu vizuri, walidhani kwamba wamejificha asiwaone.
Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa,
Adamu akasema, nalisikia sauti ila nikaogopa,
kwa kuwa mimi ni uchi,
kwa kuwa sasa mimi ni uchi. Yaani nashangaa vile ambavyo sikuwa najiona niko uchi, nikajificha.
nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi?
Biblia inasema Mungu akamuuliza, ni nani aliyekuambia kwamba u uchi?
Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala.
Tabia sasa mwanadamu iliyopandikizwa kwa kila mtu hii hapa. Mtu hata kamatwa na kitu huwa asemi tunaomba msamaha. Kitu fulani lazima asingizie mwingine. Lazima asingizie mwingine.
Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya?
Mungu akamgeukia mwanamke akamwambia, ni nini hilo ulilofanya?
Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka,
Eva naye akarukia mwingine, hataki kukiri kosa kwamba nilidanganywa.
kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote
Nyoka akawa hana wa kumsingizia. Akamlaaniwa.
na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Ndio.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke.
na kati ya uzao wako na uzao wake,
Na kati ya uzao wa nyoka, nyoka anapotajwa ni shetani, na kati ya uzao wako wa shetani wowote wanaokufuata ni uzao wako. Kati ya uzao wako na uzao wa nani? Wa huyo mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea.
na uzao wake huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Uzao wa mwanamke.
Bwana Yesu asifiwe sana. Uzao wa mwanamke ni huyu, ni Yesu peke yake ndio alizaliwa na mwanamke peke yake. Wengine wote tunazaliwa lazima uwe na baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Acha mambo ya kihuni ya kusema ulikuwa kanisani tumepigwa mimba, unaulizwa wewe mimba ya nani? Unaanza kusema hivi wewe unaijua Biblia huijui? Kwani Bikira Mariamu alipata wapi? Acha uhuni huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Uzao wa mwanamke ni mmoja tu, Yesu Kristo. Wengine wote wamezaliwa na mwanamke na mwanamume. Lazima sayansi ifanye hivyo, kinyume cha hapo huwezi ukazaliwa. Uzao wa mwanamke ni Yesu Kristo. Sasa Mungu mapema sana Adamu alivyomwasi Mungu, Mungu akaandaa mpango wa kumwokoa mwanadamu, na kumwokoa kwake ilikuwa sharti uzao wa nyoka, yaani shetani na timu yake yote, wamponde miguu, wagonge miguu ya mmoja atakayekuja ambaye alikuwa uzao wa mwanamke. Na huyo nyoka sasa, baada ya kupiga miguu, yeye ilibidi atege kichwa na gongo nyundo. Sasa sijui nani anaumia zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaanza unapiga miguu, hata kama ikikatika mtu ataendelea kuishi. Wewe ukipigwa nyundo ya kilo 10 kichwani utaruka na urudi chini na usiinuke tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu tayari akaeleza unabii kile kitakachotokea ili mwanamke huyu aweze kusalimishwa tena, mwanadamu huyu aweze kupata ukombozi tena. Akasema wewe utakuwa na uadui kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke, na uzao na wewe utampona kisigino na yeye atakuponda kichwa. Huo uzao utapondana hivyo. Na ndivyo ilivyo. Sema ndivyo ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya miaka mingi sana ndipo Yesu Kristo alipokuja. Hatimaye akapigwa, akafanywa yote aliyofanywa. Toka Ijumaa akafanywa vibwengo na vitimbwi vya kila namna, akawa amehukumiwa. Watu wote wakamkataa, hata wanafunzi wake kama kina Petro walikana, wakasema simjui mtu huyo. Hata akajaribu kuambia Bwana, hata usemi wako wewe kabisa unakutambulisha kwamba wewe ni mmoja wao, wakakataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yalitokea yote hayo ili mpango wa Mungu kwa mwanadamu wa kumwokoa uweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatimaye Yesu Kristo alikamatwa, akapigwa, akafanywa alichofanywa mpaka akauawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haikuwa bahati mbaya. Sema haikuwa bahati mbaya. Sema haikuwa bahati mbaya. Unaweza ukaongeza andiko jingine katika Isaya sura 53. Isaya sura 53 mstari nachoweka kile tena nafungie. Isaya sura ya 53 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Isaya 53 1 mpaka 12. Unaona hapo kabisa Biblia inasema waziwazi, ile ikinena juu ya kifo cha Bwana Yesu. Biblia inasema, ni nani aliyesikia habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Nahitaji ufunuo. Maana alikuwa mbele zake kama mchi mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu huficha nyuso zao. Alidharauliwa Aliongelea jinsi Yesu Kristo ambavyo angekufa ili kwa kupigwa kwake sisi tupate kupona na jehanamu ya moto wa milele, sisi tupate kuokolewa, sisi tupate kutolewa katika vifungo vya ibilisi na mateso yake. Kwa hiyo it was planned. It was planned. Ilikuwa imepangwa. Huo ulikuwa ni mpango uliopangwa na kupangika. Si kusema tu eti alisulubiwa kwa bahati mbaya, alikufa kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanadamu tu peke yake ndio tunakufa kwa nini? Watu wakasema kwa bahati mbaya, japo si bahati mbaya kwa Mungu. Lakini tukiona mtu alikuwa anaendesha gari, halafu amefika mahali fulani, gari limetumbukia mtoni, tunaenda hivi, tunakuta macho yako juu, hauna uzima tena. Oh jamani, ni bahati mbaya, shetani gani huyu? Yesu hakufa kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna cha shetani gani huyu, ni Mungu alikuwa amepanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tulisoma jana kwamba yeye mwenyewe aliridhika kumwaga nafsi yake, aliridhika kutoa damu yake ili amnunulie Mungu watu wa rangi mbalimbali, watu wa mataifa mbalimbali, aweze kuwanunua. Tumenunuliwa kwa damu ya Mwana Kondoo, kwa damu ya thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu hakufa kwa bahati mbaya. Unakumbuka wakati ambapo walikuwa wanakwenda kumkamata katika bustani ya Gethsemane, Biblia inasema walivyokaribia akawauliza, ni nani mnamtafuta? Mnamtafuta nani? Swali hilo tu la kuuliza, mnamtafuta nani? Wakajikaza tia nguvu moyo namna hii, waliokuwa wamekuja kumkamata, wakasema tunamtafuta Yesu. Akawaambia ni mimi. Kitendo cha kusema ni mimi, ile mamlaka ya kusema ni mimi, Biblia inasema wakarudi rudi nyuma. Yaani hata akili ya kusema wageuke wakimbie haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama waendelee kusimama ili wahojiane naye, haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambia ni mimi. Biblia inasema wakarudi rudi nyuma, wakaanguka chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa inatuonyesha tu nguvu za Yesu Kristo zilivyo za ajabu. Yaani kusema tu ni mimi, namtafuta nani? Yesu Nazareti, ni mimi. Kusema ni mimi, wakarudi rudi nyuma, wakapigwa chali, wote wakaanguka chali na miguu yao juu. Unajua ukianguka kinyume nyume lazima miguu inyanyuke kidogo namna hii, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hebu piga picha hawa waliochukua silaha, hawa waliokuwa na marungu, hawa wengine walikuwa na mienge ya moto, wenda hata wengine waliangukika, waunguza wakatoka pale, wakaanguka chini chali chali, miguu juu, wakiwa wanahemeana, wamekata tamaa na wakijuta, kwa nini tulimfuata kama hawa jamaa. Maana Biblia inasema walivyokuwa wanaenda kumkamata Yesu, kwanza kilichotokea kwamba Yesu alivyomtolea tonge Yuda mwana wa Iskariote, Biblia inasema shetani akafanya nini? Akaingia ndani ya Yuda. Inamaanisha kwamba wakati wanaenda kumkamata Yesu haikuwa ujasiri wa kawaida. Kumbe ndani ya Yuda ambaye alikuwa anawaongoza, shetani mzima mzima ndio aliyekuwa amewatangulia, anaenda mbele, halafu anajidai hamjui Yesu, eti tunamtafuta. Wanauliza mnamtafuta nani? Eti tunamtafuta Yesu. Sasa mnamuulizaje wakati niko hapa? Yesu akasema ni mimi. Shetani aliyekuwa ndani ya Yuda na majeshi yake yote yakarudi rudi nyuma, yakaanguka chini. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Shida watu wengi hatumjui Yesu. Sasa kama Yesu tu alisema ni mimi, hata hajakemea jasho litoke, shetani na majeshi yake yakaanguka kichali chali na miguu ikanyanyuka juu. Oh, ninakutangazia mchana wa leo, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu, shetani leo atanyanyua tena miguu kichali chali, mapepo lazima wapigwe kichali chali. Haleluya, haleluya.
Fundi kidogo, sauti imekuwa ni kali ya nini, nyembamba, jaribu kuipa uzito kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe mngoje shetani leo lazima apigwe kichalichali. Kama kumekuwa na kansa ambayo Msalabani kwa kufa na kufufuka kwake Yesu. Na ndio maana hupiga kelele sana na kukataa kwamba Yesu hakufa wala hakufufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanafunzi waliweka msisitizo na uzito mkubwa sana kuhubiri juu ya ufufuo wa Yesu. Waliweka nguvu nyingi kufa na kufufuka kwake.
Angalia Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 18. Matendo ya Mitume 17:18. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 18. 17:18. Twende.
Nasoma Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 18. Na baadhi ya Waepikureo na Wastoiko
Baadhi ya Waepikureo na Wastoiko wenye ujuzi
wenye ujuzi wakakutana naye.
Wakakutana naye.
Wengine wakasema, mpuzi huyu
Walikutana na Paulo, wengine wakasema mpuzi huyu
anataka kusema nini?
anataka kusema nini huyu?
Wengine walisema anaonekana kuwa mtangazaji habari za miungu mingine,
Wakasema huyu anaonekana tu anahubiri habari za miungu migeni,
kwa maana alikuwa akihubiri habari za Yesu na ufufuo
Kwa sababu alikuwa anahubiri habari za nani?
za Yesu,
Piga kelele basi, habari za nani? Kama Yesu ni mwokozi wako, piga kelele habari za nani na nini?
habari za Yesu na ufufuo.
Ehe.
Wakamshika wakamchukua Areopago wakisema, je, twaweza kujua maana ya elimu hii mpya unayoinena? Kwa maana unaleta mambo mageni masikioni mwetu.
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Paulo mtume popote alipoenda alinena habari za Yesu, akasema Yesu anaokoa, akasema Yesu ni Bwana, akasema Yesu ni Mungu, yeye ni Mungu mkuu, na alikufa akafufuka, akakutana na Wastoiko na watu wakamkamata wakampeleka Areopago, wakasema mtu vipi na kumsikilizaje?
Wakasema wengine mpuzi huyu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kufufuka maana yake nini? Yaani wewe ushawahi kusikia eti mtu alikufa akafufuka? Mpuzi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama wengine leo wanavyoona sisi tunahubiri upuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hatuhubiri upuzi, tunahubiri habari njema, tunahubiri mambo ya akili, na tutakaza kuhubiri habari za ufufuko wa Yesu Kristo. Maana tunapotangaza kifo chake, tunapotangaza kufufuka kwake, tunawatangazia watu kuwekwa huru, tunawatangazia watu kufunguliwa, tunawatangazia watu kutoka katika makucha ya shetani. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema anahubiri nini upuzi? Kwa sababu
Amenena habari za Yesu na nini?
Na ufufuo.
Sasa inaonekana ni upuzi.
Nani alishawahi kufa halafu akafufuka?
Unajua haya mambo ya Mungu, unaweza ukamwambia mtu naona kaona nini ni upuzi hivi wewe. Madaktari wameshasema mtu hawezi kupona ukimwi isipokuwa ameshagundua tu dawa za kuongeza ongeza nguvu. Halafu unanenaje kwamba mtu anaweza kupona? Haya mambo ni ya kipuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini namshukuru Mungu kwa ufunuo ambao ametupa. Biblia inasema kwa sababu neno la msalaba maana yake nini? Kwa sababu kuhubiri mauti ya Yesu Kristo kwa wanaopotea ni upuuzi, bali sisi kwetu tunaokolewa ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu kwa Wayahudi kwanza na kwa Wayunani pia, kwa wachanga kwanza na kwa walio pia, kwa Wasukuma kwanza na kwa Wanyamwanga pia, kwa Warumi kwanza na kwa watu
22 ama wa kwanza mpaka 22. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 22. Hebu angalia 22 peke yake.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza ule mstari wa 22 nasoma. Kuanza tangu ubatizo wa Yohana hata siku ile alipochukuliwa kwenda juu, inapasa mmoja wao awe shahidi wa kufufuka kwake pamoja nasi.
Samahani, Matendo ya Mitume sura ya 4. Sura ya 4 mstari wa 22. Sura ya 4 mstari wa 22.
Maana umri wake yule mtu aliyefanyiwa ishara hii ya kuponya ulipita miaka 40. Amen.
Aha, rudi kidogo, rudia mistari kwa mitano nyuma.
Taanza mstari wa 18. Wakauliza,
Mitano, rudia mitano hapo. 17.
lakini neno hili lisije likaenea katika watu na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Nao walipokwisha kuwatisha tena, wakawafungua wasione njia ya kuwaadhibu, kwa sababu ya watu, kwa kuwa watu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa hayo yaliyotendeka. Maana umri wake yule mtu aliyefanyiwa ishara hii ya kuponywa ulipita miaka 40.
Vizuri. Ngoja nirudie mistari kwa nyuma zaidi. Yote ni vizuri. Sema kuanzia mstari wa kwanza.
Hata walipokuwa wakisema na watu wale.
Ngoja nisome. Hata walipokuwa wakisema na watu wale, umesema maiki yako. Hata walipokuwa wakisema na watu wale, makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea wakifadhaika sana, kwa sababu wanafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Hilo ndio tulikuwa tunatafuta. Watu wakasikitika sana, kwa sababu wanahubiri watu nini? Ufufuo wa nini? Ufufuo wa nini? Ufufuo wa wafu. Ina maana walikuwa wanaeleza juu ya ufufuo wa Yesu alivyofufuka, kama alivyofufuka basi na sisi tutafufuka na nini. Sasa hawataki shetani, sio watu wale, shetani ndio hataki watu wahubiriwe juu ya ufufuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwanzilishi wa ufufuo ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Yesu Kristo alikufa na siku ya tatu akafanya nini? Akafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa watu wa Yerusalemu walijaribu kuficha ficha, lakini walihubiri habari za ufufuo wa Yesu. Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa hawezi, akaponywa, akaanza kutembea akimtukuza Mungu, akawazunguka mitume. Sasa wakasema, jamani, watu hawa tunawezaje kuwashawishi watu kwamba jambo hili wanalolisema ni la uongo, wakati ishara mashuhuri imefanyika? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ishara huwa inafunga vinywa vya waongo. Mtu alikuwa kiwete anatembea, unamkataaje? Na watu wanamfahamu kabisa kwamba huyu alikuwa nini? Kiwete. Na wanaona anafanya nini? Anatembea. Sasa unakataaje? Utakataa. Wakasema sasa cha kufanya, tuende tu tufanye nini? Tuwatishe. Kwa hiyo wakaita wazee fulani wenye sura mbaya mbaya. Na kuna watu akikuangalia namna hii, unasema huyu mtu ni mchawi ama ni mtu wa namna gani? Maana bado hajaoshwa na damu ya Yesu, yaani anatisha na vitu vya ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kuona mtu unaenda tu ugenini, vitoto vinakuona vinaanza kulia, vinakimbia. Sasa vimeona nini? Na ndio maana wanaokataa kuokoka anawahurumia sana. Maana ukishaokoka unakuwa kiumbe kipya. Yesu Kristo anakutengeneza upya. Hata ukikutana na watoto hawawezi kukimbia, utaona watoto wanakukimbilia badala ya kukukimbia wewe, kwa sababu wewe Bwana Yesu asifiwe sana.
Ilikuwa imepangwa. Kwa hiyo hakuna bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Bahati mbaya ni wapagani ndio wanakutana mambo ya bahati mbaya.
Mambo ya watu wa Mungu yote yamepangwa. Uko mahali hapa kwa sababu ilipangwa, na leo utaponywa kwa sababu ilipangwa, na leo utafunguliwa ndoa yako kwa sababu ilipangwa, na leo utafunguliwa tumbo lako kwa sababu ilipangwa, na leo utafunguliwa huduma yako kwa sababu ilipangwa, na leo utarudishiwa heshima yako kwa sababu ilipangwa. Hakuna bahati mbaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hawa akina mama wakaenda kaburini.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Yesu akasema, jamani, wakina mama,
Si niliwaambia nitafufuka? Kwa nini wasingeulizia kwamba nimefufuka nikaelekea wapi? Kwa nini? Halafu tena mimi wanakuja kunitafuta makaburini.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu akaacha maagizo tu alipofufuka, akasema wakina mama fulani watakuja hapa. Sasa ninaomba hivi, wakifika tu waambie hayupo Amefufuka kama alivyofanya nini?
Hapa.
Amefufuka kama alivyofanya nini?
Amefufuka kama alivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda kweli, walivyofika wakashangaa, kaburi haliko liko wazi, kwa sababu inasema malaika wa Bwana alikuja akalivingirisha lile jiwe, halafu akalikalia, kwa sababu alikuwa ameweka jiwe kwenye mlango wa kaburi, wakalitia na muhuri kwamba likihamishwa tutajua limehamishwa. Sasa akaja akalivingirisha yule malaika peke yake, halafu akafanya nini? Akalikalia. Bwana Yesu asifiwe. Unataka jiwe lako likaliwe mchana wa leo? Unataka jiwe ambalo limekufungia usitoke hapo likaliwe mchana wa leo? Nani ambaye anataka jiwe lake ambalo limemzuilia asipate mtoto livingirishwe na likaliwe jiwe mchana wa leo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu toa dakika kidogo tu, malaika leo atalivingirisha hilo jiwe ambalo limeleta shida, atalivingirisha kwa mguu mmoja na akapate kulikalia, na utaondoka ukiwa salama. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jiwe la kansa leo lazima likaliwe, na watakapokuwa na kutafuta madaktari, huyu mgonjwa wa kansa, huyu mgonjwa wa kifua kikuu, mbona hatumuoni? Miezi miwili imepita. Oh, malaika wa Bwana atawaambia hayupo hapa, hayupo hapa. Huwezi kuendelea kukaa kwenye madaftari ya kansa, hautakuwepo tena hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wameshazoea kukuona kila siku unaletewa mabaraza ya mikopo, unawekwa kitimoto, unaongea mpaka presha inapanda. Oh, Bwana atatenda kitu. Na wale waliozoea kukuweka kwenye mabaraza ya mikopo hawatakuona tena. Watakapokuja kuangalia, wanakuja tayari Bwana ameshakubariki na ameshalipa deni lako. Wakiangalia namna hii, mbona yule mkopaji siku hizi hatumuoni? Jibu litakuwa hayupo hapa, hayupo hapa. Haleluya, haleluya. Sema hayupo hapa, sema hayupo hapa, sema hayupo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo ambao wamezoea kuwa wanakuja kukuletea ndoto za kukutishatisha, unaota eti unaona mtoto wako amechimbiwa kwenye shimo na sasa maji yamejaa, hawezi kutoka humo, unaanza kulia mtoto wangu amekufa. Oh, changamka. Watakapokuja tena kujaribu kuchimbia hilo shimo hawatakuona, hauko hapo, hautakuwepo tena hapo. Haleluya, haleluya, haleluya. Waliozoea mume wako kumpikia na wanakwenda kilabuni, hata ukimkataza anaenda tu, watashangaa. Atakwambia yeye mwenyewe, mke wangu niandalie.
Jua nguvu ya ufufuo, utakapojua nguvu ya msalaba, utakapolijua jina la Yesu, wale waliokuwa wakikusubiri dirishani ili wakupe madawa hautakuweko hapo. Nakwambia hautakuweko hapo. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Oh, mimi nilikuwa mgonjwa mgonjwa sana kabla sijaokoka. Yaani nilichomwachomwa sindano huko kwenye makalio. Hey, ikiwa wakati wa wima nasikia kila mahali panauma, kila mahali palitobolewa tobolewa na sindano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini tangu nilipookoka, kula alikokuwa akienda kunitoboa sindano, nilibebwa hata wakati mwingine na mama ananipenda, twende mwanangu, mgongoni. Hata ni kijana nikubwa, lakini mama anang'ang'ana tu na mtoto wake huyo, anaenda kwa waganga wa kienyeji kupigiwa ramli kwa sababu siwezi. Oh, baada ya kuokoka hawakuniona tena hao waganga. Hayupo hapa, hayupo hapa anayetaka kuambiliwa. Haleluya, haleluya! Sema hayupo hapa, hayupo hapa anayetaka kuambiliwa, hayupo hapa anayetaka kunywa dawa, hayupo hapa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Watu washazoea tu kupiga stori. Amefanya mkutano kwa mchungaji fulani. Hajui kulea. Yaani yeye tunampa miezi miwili hutakuta kondoo hata mmoja.
Sio baada ya leo, sio baada ya leo. Wakati ambapo walikuwa wamekuwa na wewe huwezi kila kitu, mambo yatabadilika, yatakuwa juu chini kwa Yesu, hata kama yeye hana mafanikio. Wakati utapiga mkutano wa Injili, wakatakaa, watakaposubiri watakaondoka, nimempa neno kuondoka watu. Hayupo hapa, hayupo, hayupo, hayupo. Sema hayupo, sema juu, sema hayupo hapa, sema hayupo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Unakuwa unaisha shida mpaka watu yani ikiwa kwenye ibada ikishaisha wanaangalia kukwepa. Maana anajua bwana akikuelekea lazima kuombe na huyu. Kwa hiyo umepiga hesabu kwamba yule mama pale yule ngoja ibada iishe. Aliyevaa kisuti ngoja iishe. Ikiisha tena anashajua kwamba huyu hamna, ameshashtuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Anachenga.
Huyu aliyekuwa amekaa yuko wapi? Hayuko hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wengine wanasubiri tu waombe ombe. Sasa kuanzia leo hakuna kuombana, hayupo mwombaji ombaji, hayupo hapa, hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mwambie jirani, mwambie jirani, simwambie jirani, mwambie jirani, mwambie jirani, mimi sitamwomba mtu, utaniomba wewe. Mwambie utaniomba wewe. Hayupo hapo wa kukuomba.
Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ile damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, ile damu ya mwana-kondoo iliyomwagika msalabani ilimaliza mambo yote. Kama wewe umekuwa ukihangaika na watu wamezoea kukuona ukiwa dhaifu, Biblia inasema yeye Bwana humpa nguvu yule aliye dhaifu, atakushika mkono leo. Na Biblia inasema mtu yote aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Tunakuwa hodari ndani ya Kristo Yesu, katika damu ya mwana-kondoo, katika kufa na kufufuka kwake. Haleluya! Haleluya!
Sema hayupo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia sauti inakwambia dawa. Unajua hujanywa dawa siku mbili. Mwambie hayupo hapa.
Iambie
Hayupo hapa wewe dawa, hayupo hapa mnywaji wa dawa. Nenda kajitazame mwenyewe huko.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umesahau umelala bila kuweka Biblia mshangoni.
Unajua pepo anakuja kukunyonga. Mwambie hayupo hapa wa kunyongwa.
Nasema hayupo hapa. Nasema hayupo hapa. Nasema hayupo hapa. Haleluya! Haleluya! Haleluya!
Oh,
Ni mtu wa kukaa mahali ambapo hapatakiwi. Wakati wote tuko hospitalini, wakati wote tuko kwa mganga wa kienyeji. Hakuna mtu wa kwenda kwa mganga wa kienyeji tena, hakuna mtu wa kutindiwa tena, hakuna mtu wa kuchanjwa chale tena. Hayupo hapa. Haleluya, haleluya! Sema hayupo hapa, sema hayupo hapa, sema hayupo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vipi watu wa kukopa wamekuja? Hawapo. Hawapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambia nendeni kwa sababu nendeni Galilaya, ambieni na wanafunzi wake anawatangulia Galilaya, ndiko mtakakowaona.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nami ninakwambia mchana wa leo, wewe umekuja hapa Kiseke kwa Bwana, umetoka Mbeya, umetoka Shinyanga, umetoka Dar es Salaam, umetoka Dodoma, umetoka Iringa. Bwana amekutangulia mahali hapa. Yesu utamuona leo, na baada ya hapo tena utakuwa anakutangulia katika baraka na mema yote. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulitii, ulifanya vizuri ulivyotii kwamba ninaenda Kiseke ndipo nitakapomuona Yesu Kristo. Tenda miujiza yuko mahali hapa leo, maana Biblia inasema wambie wanaokuja kwa jina langu mimi nipo katikati yao. Aliyefufuka ambaye hawezi kukaa kwenye makaburi yuko hapa leo, yuko hapa leo, yuko hapa leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Muda wangu umeisha, simama tu juu.
Wewe mambo yote ambayo tu yalikuwa ni mabovu mabovu ndio umewekewa wewe, ile shetani hayupo hapa. Ulikuwa umezoea kumkandamiza, hayupo hapa. Ulizoea kulala naye usiku bila ridhaa yake, hayupo hapa. Ulizoea kunyonga shingo yake kila siku, ile pepo,
Hayupo hapa.
Weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Alfa Omega, wewe Alfa. Tuongeze maiki za waimbaji. Alfa Omega, wewe Alfa.
Isiyokuwa ya kawaida. Uko mahali hapa na bado hujaokoka, bado unasema uongo, unatukana, bado uko na kinyongo, umejaa hasira na wivu, umejaa kila namna ya dhambi, na unajua ndani ya moyo wako kwamba ikiwa Yesu akirudi sasa utaenda wapi? Pale ulipo sasa, funika macho yako. Unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, weka mkono wako juu. Weka mkono wako juu. Unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, weka mkono wako juu. Weka mkono wako juu. Nasogea hapa, njoo mahali hapa, tembea pale ulipo, njoo hapa tuombe pamoja. Njoo mwanangu, njoo mama, njoo baba, njoo kijana, Mungu akubariki. Umenyosha mkono wako, unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Njoo mahali hapa, njoo mahali hapa. Yeye azifichaye dhambi zake atafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Njoo mahali hapa, njoo mahali hapa, njoo mahali hapa sasa, njoo mahali hapa sasa, njoo mahali hapa sasa, njoo mahali hapa sasa, njoo mahali hapa sasa. Endelea kuja, endelea kuja, weka gari napiga kelele. Njoo mahali hapa, nataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Tulia mbele za Bwana, huko uweza Mungu sio kwa kawaida hapa leo. Yesu, weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu sasa. Wengine unajua huu unaonewa na nguvu za giza, unateswa na magonjwa na hujui. Hata madaktari wamepima, wanasema hatukuoni na ugonjwa, lakini unateseka. Wewe njoo hapo pia, weka mikono yako juu. Njoo usimame nyuma ya hao. Baba waweza, sema maneno haya mbele za Bwana. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu zote, nikimaanisha kuziacha. Bwana Yesu, niokoe sasa, badilisha maisha yangu, lifute jina langu katika vitabu vya hukumu na uliandike katika kitabu cha uzima. Asante kwa kuniokoa na kunibadilisha maisha yangu. Shetani aliyekuwa akinionea na kunitumikisha hawezi kunionea tena, hawezi kunitumikisha tena. Bwana Yesu, nipe nguvu sasa za kushinda dhambi. Liandike jina langu katika kitabu cha uzima na ulifute kwenye vitabu vya hukumu. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani inisafishe sasa, inipe nguvu, inipe ushindi na Kristo Yesu aliyefufuka. Bwana, niwe na maisha mapya kuanzia leo. Ufufuke ndani yangu, nguvu ya ufufuo ishuke ndani yangu sasa. Sema nguvu ya ufufuo, sema nguvu ya ufufuo. Kila mtu sema nguvu ya ufufuo ishuke ndani yangu sasa, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Taomba kwa ajili yako sasa. Funika macho yako. Baba waweza, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, waangalie watu hawa ambao wamekuja mbele zako wakitubu dhambi zao kwa kumaanisha kuziacha. Baba, mbingu ninajua zina furaha na shangwe na kurukaruka, na shetani kabla ya kutubu kwao alikuwa ameingia ndani yao ili kuwaonea, kuwatesa, kuwakandamiza na kuwafanyia kila vibweka. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Kristo Yesu aliyefufuka, huwezi kuwaacha watu wako waendelee kuteswa na pepo tena. Huwezi kuendelea watu wako kuacha watu wako waweze kuwa nyumba ya mapepo, nyumba ya mashetani. Kwa jina la
Sasa toka ndani ya mtu, toka ndani ya mtu, toka ndani haraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe shetani ulifanya makao yako ndani ya mtu, ninakuamuru, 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 toka ndani haraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toka ndani haraka kwa jina la Yesu. Ewe pepo, huwezi kusimama, huwezi kushindana na nguvu ya ufufuo, huwezi kushindana na nguvu ya ufufuo. Jiwe linabingirishwa, jiwe linabingirishwa na linakaliwa sasa, linakaliwa sasa, linakaliwa sasa. Jiwe linabingirishwa na linakaliwa sasa, jiwe linabingirishwa na linakaliwa sasa, jiwe linabingirishwa na linakaliwa sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka ndani haraka, chia maisha watu hawa, chia maisha watu hawa, chia maisha watu hawa. Huwezi kuwatesa, huwezi kuwaonea, huwezi kuwakandamiza, huwezi kuwatesa, huwezi kuwanyanyasa. Uliyeshika tumbo, uliyeshika mgongo, uliyeshika mabega, uliyeshika sehemu za siri, uliyeshika kiuno, toka ndani haraka, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Kila mmoja simama juu, simama juu. Jiwekee mikono yako kichwani, simama juu. Na achilia uwezo wa Mungu usio kwa kawaida. Jiwe linabingirishwa sasa. Jiwekee mkono wako kichwani wewe mwenyewe. Simama juu pale ulipo, jiwekee mkono wako kichwani. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, shetani na majeshi yako, kazi zako zote za kuzimu, mipango yote ya mapepo, umetesa mtu huyu, umemwonea. Ewe pepo kifafa, pepo la kuharibu mimba, pepo la kutasa, kwa jina la Yesu ninaamuru sasa nguvu zote za kipepo zilizoshika watu hawa kwa miaka sasa, nguvu yote ya mauti, ewe roho ya mauti, popote pale ulipo kule nyuma, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, kwa jina la Yesu, toka ndani haraka, toka, achia maisha ya mtu, toka ndani haraka, achia, achia, uliyeshika kiuno, uliyeshika mgongo, watenda kazi kachonja sasa kwa watu, uliyeshika mgongo, toka ndani haraka, pepo la mauti, pepo la ajali, kwa jina la Yesu ninang'oa, ninaharibu, ninateketeza, ninabomoa, ninavunja nguvu zote za giza. Nguvu ya ufufuo imeshuka. Jiwe hilo ulioliweka kwenye kiuno linabingirisha sasa. Jiwe hilo ulioliweka kwenye mgongo linabingirisha sasa. Toka ndani haraka, toka, toka, toka. Pepo baba, toka haraka. Unakuja usiku, unalala na mtu kwa nguvu, anaona kama nyoka yuko kwenye shuka, anaona kama nyoka ameingia ndani. Kwa jina la Yesu, pepo roho ya nyoka, ninakuamuru toka, ninakuamuru toka, ninakuamuru toka, ninakuamuru toka. Achilia, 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 achilia kila mahali ulipokaa. Pepo namna zozote, pepo namna zote, ninaamuru nguvu zote za kipepo, majini ya namna zozote, kazi zote za roho, toka ndani haraka. Ewe pepo kiburi, ewe pepo kiburi, ewe pepo mafarakano, ewe pepo la mauti, ewe pepo la mauti, ewe pepo la ajali, ewe pepo mahaba, ninakuamuru sasa, pepo utasa, pepo kuharibu mimba, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Achia maisha watu.
Malaika Bwana pita kila mahali sasa. Malaika Bwana pita kila mahali, pita kila mahali. Wewe uliyeshika kichwa cha mtu huyu, wewe uliyeshika tumbo la mtu huyu, wewe uliyeshika mgongo wa mtu huyu, unaharibiwa, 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 unang'olewa, unavunjwa.
Cha macho yake, cha mgongo, cha mabega, cha kiuno, cha sehemu za siri, acha kifua. Toka wewe pepo uliyebana kifua, unasikia kama kichwa kimechanganyikiwa. Ewe pepo, ninakuamuru sasa, toka ndani haraka. Ewe pepo, enyi majini, ninaamuru sasa, toka ndani haraka. Pepo la mauti, pepo la mauti, roho ya ukimwi, roho ya kansa, roho ya kisukari, kwa jina la Yesu ninaamuru nguvu zako zote za giza, ninaamuru mapepo na zote. Ewe pepo, toka nje haraka. Ewe pepo, toka nje haraka. Ewe pepo, toka nje haraka. Pepo laana, roho ya umaskini, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toka ndani haraka, toka ndani haraka.
Weka mikono yako juu sasa. Baba wa uweza, kwa jina la Yesu Kristo, uweza wako na neema yako iwafunike watu hawa. Aliingia hapa Baba akiwa na mateso, akiwa na magonjwa yasiyokuwa na kifani, Baba mponye na mweke huru kuanzia uhai wa ngwato utosi wa kichwa, umfunike kwa nguvu zako, uweza na utukufu wako sasa uambatane naye. Baba, wafungue watu wako, Baba waweke huru watu wako, waponye na kuwainua, wabariki katika kazi zao, bariki biashara zao. Ameambia mtu ana TB, ameambia mtu ana kansa, ameambia mtu ana kisukari, ameambia mtu ana
Namna zozote, toeka kwa jina la Yesu, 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 toeka kwa jina la Yesu. Pepo namna zote, toka haraka, achia pepo la kukataliwa, pepo la kukataliwa kwa jina la Yesu, achia, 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 achia pepo mahaba, achia magonjwa namna zote, pepo dhaifu, achia.
Baba, weza weka uzima kwa watu wako, wabariki, wafungue na waweke huru. Aliyekuwa anahitaji mume ili aolewe, aliyekuwa anahitaji mke aoe, Baba mpe sasa na kuhitaji kwake. Anahitaji huduma yake inuke, Baba muinue kwenye huduma yake kwa jina la Yesu Kristo. Baba, weka amani katika familia hizi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na wote tuseme
Amen. Piga kelele, sema nimepokea, sema nimepokea, sema nimepokea.
Mungu akubariki sana. Rudi kwenye kiti chako sasa. Wale waliofunguliwa mnaweza mkaandika majina yao. Nani amefunguliwa hapo anaweza kutoa ushuhuda chap chap? Nani aliyefunguliwa hapo ambaye yuko tayari? Basi mtaweka majina kwa hudumu. Tunawakaribisha watu wale wa matangazo sasa waendelee na kipindi kinachofuata. Baada ya hapo tutakuwa na kipindi kinachofuata tutaombewa na Apostle Mary Magdalena Wangui, na baada ya hapo tutakuwa na kipindi kingine. Hivyo unapokwenda kula, kula kwa haraka na turudi hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.